Arĩa marenda kũrũgama Karatina mweterere hau. MP, women rep, senator, governor. No mbere ya ndĩmahete, nataka nialike kiongozi wa kitaifa ambaye ananishikilia, deputy party leader wa chama cha DCP kutoka Kakamega, Senator Cleophas Malala.
Hey! Karatina oye! Karatina oye! Juzi William Ruto amekuja hapa Karatina akasema ati nyinyi watu wa Karatina, nyinyi ni watu wa UDA. Ni ukweli ama uongo? Nataka William Ruto mahali yako asikie kwamba nyinyi ni watu wa DCP. Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP! DCP! Huyu William Ruto mumeona vile tumemsukuma kabisa. Huyu William Ruto anataka kumaliza Riggy G. Ati ametuma vijana kukuja kumaliza Riggy G. Yule mtu amepewa risasi ya kupiga Riggy G kisiasa ni huyu mbunge wenyu hapa anaitwa Eric Wamumbi. Aende asiende? Aende asiende? Huyu jamaa anatuonyesha madharau. Huyu mbunge ameoa bibi ambaye pia ni mbunge kule Murang'a. Ati huyo msichana ambaye sisi tumeoa hapa, ati yeye ndio anashika rungu akipiga Riggy G. Jameni, tunataka tufundishe huyo Eric Wamumbi kwamba bado miezi 17 aende nyumbani, si ndio? Wangapi anasema aende nyumbani, aende nyumbani, aende nyumbani, aende nyumbani? Jambo la pili, wacha niwaambie, mukitaka huyu Rigathi Gachagua aheshimike, ni lazima msimame na yeye kwa chama cha DCP. Kule Kakamega tumekuwa na by election pale Kakamega katika ward inaitwa Kisa East. Chama cha Riggy G kilisimamisha mtu, chama ya UDA ikasimamisha mtu, chama ya ODM ikasimamisha mtu. Munajua kweli kwamba yule mtu alishinda ni wa chama cha Riggy G? Kama DCP inaweza pata kiti kule Kakamega, kama DCP tulishinda kiti kule Narok, kama DCP tulishinda kiti kule Kariobangi North, jameni, hapa Mathira itatushinda kweli? Mtasimama na DCP? Mtasimama na DCP? Nataka kuwakumbusha, wacha niwaambie, unajua huyu William Ruto amekuwa kichwa ngumu, na yule mwanaume ambaye anaweza sukumana na yeye ampeleke nje, ambaye anaweza mfukuza ni huyu Rigathi Gachagua. Tukiangalia katika opposition yetu, the only presidential material who can push William Ruto out of office ni huyu Riggy G. Nataka muanze kumsupport kwa sababu sisi kule Kakamega tunasema Riggy G tosha. Hapa Mathira munasemaje? Anatosha atoshi? Na wacha niwakumbushe, na mimi nataka kuwakumbusha historia kwamba kuna president mmoja ambaye alitoka hapa Nyeri. Huyo president mnajua jina yake? Anaitwa Kibaki Mwai. Huyo Kibaki alikuwa amefutwa kama deputy president na president anaitwa Moi Daniel. Mnakumbuka? Daniel Moi ambaye ni Mkalenjin alifuta Mwai Kibaki ambaye ni Mkikuyu. Baadaye Mwai Kibaki akaja akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Vile vile historia Inajirudia kwamba William Ruto ambaye ni Mkalenjin alifuta kazi Riggy G ambaye ni Mkikuyu, and we are going to make sure Rigathi Gachagua amekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Anatosha ama hatoshi? Mwai Kibaki alileta free primary education. Leo hii William Ruto amekula pesa ya watoto yote. Sasa hivi watoto wetu wa grade 10 hawako shuleni. Alafu anaambia ati wazazi wote wapeleke watoto shuleni, ati kama wako na school fees ama hawana uniform. Mbona anataka kuharibu shule zetu? William Ruto, tunakuambia you cannot come to Nyeri. Ukuje hapa utumie 200 million kwa kupeana na kutupa pesa na hauna pesa ya capitation. Tunakuambia wewe William Ruto, kama hautatoa pesa ya wanafunzi wa shule, sisi tutapanga maandamano kubwa sana ya kuenda kule State House, tukuondoe kule State House. Aende asiende, apotee asipotee. Na yeye amezoea, William Ruto amezoea kwamba tukifanya maandamano anatuma polisi atupige risasi. Nataka kukuambia William Ruto kwamba maandamano ambayo tutakupangia this time round, tutapanga namna hii kwamba watoto wetu wa primary school tutawaweka mbele, watoto wa junior secondary school wawafate, watoto wa senior school wawafate, alafu sisi wazazi tukue mwisho, tuone kama utaua watoto wetu. Huyu jamaa amekula pesa ya kila kitu. Na mimi nawaambia, mimi nilikuwa Secretary General wa chama cha UDA. Haki ya Mwenyezi Mungu, huyu mtu ni mwizi. Mimi nilikuwa na yeye. Huyu mtu ni nani? Nikisema William Ruto nasema mwizi. William Ruto! William Ruto! Kasongo! Aende asiende? Apotee asipotee? Huyu jamaa, niseme nisiseme? Huyu jamaa alitudanganya baada ya maandamano ya Gen Z, akasema ati anaunda kamati ya kulipa zile familia ambazo zilipoteza wapendwa wao. Mpaka leo tunavyoongea sasa hivi, hakuna mtoto yoyote ambaye alipoteza maisha yake familia yake imelipwa. Tunataka kukuambia wewe William Ruto, mulikaa chini na Raila Odinga mukakubaliana kwamba muunde broad-based government, lakini agenda ya kwanza ikuwe kulipa wale watu ambao walipoteza maisha yao. Bahati mbaya Raila akakufa. Sasa wewe William Ruto umeweka hiyo karatasi kando, unadhania ati ukitaka kufurahisha Raila ni kuandika Mama Ida Odinga kazi. Tungependa kukuambia wewe William Ruto kwamba Raila kama angetaka mke wake apate kazi angemwandika kama bado wako hai. Munakumbuka Raila alitaka watu walipwe. Sisi tunaambia William Ruto, tumekupatia ultimatum ya mwezi mmoja. Kama hautakuwa umelipa wale majenzi ambao walikufa wakina Rex Masai, tutarudi kwa streets tuhakikishe wewe umelipa hizo familia. Tukomboe Kenya, tusikomboe? Wangapi wanasema tutarudi, tutarudi, tutarudi? So mimi nawaomba jameni, I am begging you, watu wa Karatina, mimi ni Mluya, mimi natoka Kakamega, mimi damu yangu ni ya Kiluya, lakini mimi naamini uongozi wa kijana wenyu huyu. Jameni, msimwangushe, msiachilie Riggy G, msikubali watu wakuje wamtukane. Mimi nasikia watoto wenyu hapa ndio namtukana. Iko mama fulani anaitwa Wamuchomba, kila siku anatukana Riggy G.
Sasa wewe Riggy G, ni nini haujapatia huyu mwanamke anakufuatafuata kila siku? Riggy G ampatie asimpatie? Ampatie adabu. Huyo Wamuchomba, tunataka kukuambia wewe Wamuchomba kwamba wachana na Riggy G, na kama hautawachana na Riggy G, tutakuambia na tutaambia wananchi ile kitu ulifanyia Mututho, kwa sababu wewe ulinyang'anya bibi ya Mututho, ukavunja familia ya Mututho. Nitoboe nisitoboe? Wewe Wamuchomba, tunakuambia wachana na Riggy G, wachana na Riggy G. Vile ulivunja familia ya Mututho, usidhanie utakuja kugusa Mama Dorcas. Mama Dorcas is no nonsense. Sasa mimi nawaomba jameni, msimame na huyu mtoto wenyu, msimame na Riggy G, msiruhusu mtu yoyote amtukane. Mimi ni Mluya na mimi namtetea. Sasa wewe bro wake, sasa wewe kuzo wake, si mmenisikia? Sasa mimi nataka munihakikishie, nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP. Haya, na sasa mimi narudi Kakamega. Nitarudi peke yangu hivi, simunipatie kamutu bana. Simunipatie kamutu. Munipatie Kanjeri. Si ndio? Munipatie Kawashira, si ndio? Munipatie Kawamutira, si ndio? Haya, asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Oi, Karatina oi. Malala ni mwanaume si mwanaume? Alale hapa asilale? Sasa tunataka kuingia viongozi wa hapa nyumbani. Na mimi naomba tukue na nidhamu, si ndio? Tuko na MCAs wetu. Tuko na MCA wa Karatina, simama hapo useme jambo 1 minute.
Harambee! Harambee!
Endelea, endelea mheshimiwa.
Nataka kuuliza Mheshimiwa witũ Rigathi Gachagua, kutoka tupei barabara 1.2 billion imeondolewa, na hapa Karatina wanasema wajengi, lakini hata wajengi, hata watu wa Pembereza, tutangojea the sixth Rigathi wa Gachagua hata tujengea.
Asante.
Jambo la pili, masomo ya bure kutoka nursery school mpaka university tutapewa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Thank you, thank you, asante. Tuko na mheshimiwa wa Kirimukoyo, Mheshimiwa Ndagita. Waheshimiwa wa Mathira wafuate hapo, wale wako karibu.
Watu wa Mathira, hamjambo? Hamjambo tena. Mũrĩithi Ndagita thurĩtwo kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ ka MCA no mwaka mũku wa 2027